Okay, bwana Zuhura amfuata bwana mkubwa Mahiri na kumwambia kwamba hivi Kemal na Asiye ni wapenzi, yaani wana mahusiano. Bwana mkubwa Mahiri kusikia vile alishindwa kuamini na kuanza sasa kumuhisi labda bidada atakuwa amechanganyikiwa au wivu unamtesa. Bidada Zuhura akamwonyesha ushahidi wa message kwamba Asiye ametumiwa message na Kemal ambayo inasema kwamba wakutane, huku bidada akisema kwamba hivi yeye ndiye aliyetuma hiyo message kwenda kwa Asiye. Kwa hiyo Asiye anataka kwenda kukutana bwana mkubwa Kemal. Bidada akaanza kuonekana labda atakuwa amechanganyikiwa, wivu unamtesa, huku akijaribu kumpa pressure bwana mkubwa Mahiri. Kweli bwana Mahiri akaja kwenye mfumo kwenda kumshuhudia Kemal na Asiye wakikutana, huku akijilaumu kwamba bidada Zuhura ndo ananifanya kweli mimi kashuhudia watu? Hapana, haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo. Sasa upande wa pili nako bwana mkubwa Rachi uhusiano wake yeye na Merali bado uko hovyo hovyo hovyo, kwa sababu moja tu zaidi, alimtumia message ya vitisho sana bidada Merali kiasi ya kwamba bwana mkubwa Rachi ajui kwamba hiyo message imetuma kupitia simu yake. Sasa bwana mkubwa Rachi anaanza kumwambia bidada Merali, tafadhali nakuomba unisamee, lakini Merali ambaye sikiza, sina cha kukusaidia, tafadhali nakuomba achana na mimi. Akati anataka kushuka kwenye lift sasa, bwana mkubwa Rachi kwa kuwa hajiwezi kwa mbele ya bidada Merali akabidi ampige busu. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Mahiri akafika mpaka eneo husika. Kufika kwenye eneo husika akamwisa kama kuna mtu anafanana na Asia, akamshuhudia. Kwa bahati nzuri yule mtu hakuwa sio Asia. Sasa upande wa pili Asia mwenyewe alikuwa anaenda kukutana na bwana mkubwa, kimwambia wewe vipi, mbona uko hapa? Sio tunasema tukutane, mimi sipata sijakutumia message. Ona sasa wewe ndio umenitumia message. Hapana, mimi sijakutumia message. Akaja kugundua kwamba simu yake haipo kwenye gari na ipo ofisini. Kwa hiyo ikabidi sasa afunge safari kurudi ofisini. Akaanza kwa nani sasa atakuwa anajua mimi na mahusiano. Sasa upande wa pili mtoto mtu Ugur pamoja na dada yake wanazozana. Mzozo ni kwamba tu dogo janja anataka kuona hichi kitabu cha kuchora cha dada yake. Mama mtu akaingilia kati ya Asia na kukuta kile kitabu cha kuchora cha bidada Nergis kilikuwa kimechorwa picha ya Kemal na Asia wakiwa wamekaa pamoja. Sasa mama mtu akamwambia Ugur, wewe nenda zako, achana vitu vya siri vya dada yako. Sasa akabaki Nergis pamoja na dada yake Asia. Sasa bidada Nergis anamwambia mama yake kwamba ipo siku yeye na baba yake watarudi, watakaa pamoja, na hilo swala la Kemal lazima mdogo wake Ugur aambiwe kwamba ni baba yake. Mwisho wa siku sasa dogo janja katika ule mzozo Ugur alipata kusikia kwamba baba yake ni Kemal. Sasa Ugur akiwa ametoka nje akakutana na Hamid, amemwambia njoo tucheze vile, acha mimi wewe ndugu yangu. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Kemal akaenda kwa watu wa CCTV kuja kuangalia kwenye chumba ni nani ambaye alibaki kwenye mwisho ofisini kwa bwana mkubwa Rachi. Akaja kugundua kwamba ni mtu aliyeshika simu yake ni bidada Zuhura. Kwa hiyo akaondoka zake. Kuondoka zake sasa upande wa pili dogo janja Ugur akiwa analia zake lia lia lia, mara ghafla polisi akaja kumwambia dogo, wewe dogo uko sawa hapa? Hapa ndo tujafanya chochote, nisamee nisamee. Sasa dogo huyu akakimbia, ule polisi ikabidi sasa aanze kumkimbiza dogo janja Ugur. Upande wa pili bidada akiwa anasubiria message kutoka kwa Kemal, ni nani aliyegundua kati ya wawili wana mahusiano. Bwana mkubwa Mahiri anatokezea pale akiwa ameshika maua. Sasa bidada akamwambia mshika na kupiga picha. Sasa bidada akachukua akaanza kumpiga picha. Kwa bahati mbaya bwana mkubwa Kemal akapata kutuma message ambayo ilisema hivi, Zuhura anafahamu mimi na wewe tuna mahusiano. Bwana mkubwa Mahiri akapata kushuhudia. Bidada akiwa ajui kwamba Mahiri ameshashuhudia kila kitu, akaendelea kuchambua maua, huku bwana mkubwa Mahiri akiwa analia, akiwa anajaribu kukumbukia matukio ya nyuma ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba dhahiri shahiri kati ya Asiye na Kemal na wale watoto kuna mahusiano, huku machozi yakimtiririka.